Mjadala mkali umeibuka katika ripoti hiyo endelevu ya madini kuhusu ni nani atakayemiliki ardhi inayofanyiwa ukarabati baada ya uchimbaji madini eneo la Maumba na Nguluku.
Hii ripoti ina umuhimu kwa mwananchi wa kawaida katika upande wa kujua, kwa sababu ni njia moja ya kuelezea wananchi ya kwamba Base shughuli zake inafanya vipi, Base mikakati yake imeiweka kivipi. Kwa hivyo ni njia moja ya kuweza kujua, mwananchi kujua kama ni shughuli gani ambazo zafanyika pale Base.
Mapendekezo yangu ni kwamba ardhi zile ziweze kurudi kwa wananchi, kwa sababu kuna wananchi ambao wametolewa kwenye ardhi zile na kuna wananchi saizi hawana mashamba ya kuishi, na jamii inazidi kuongezeka kila uchao, watu wanazaana. Hakuna sababu, kwa sababu nimesikia baadhi ya mashirika, kwa mfano kama shirika la misitu, ya kwamba sehemu ile irudi kwa shirika hilo, lakini mimi kama kiongozi na mwenyekiti wa kamati ya ardhi naomba ardhi ile iweze kurejeshwa kwa wananchi kama njia ya scheme, so that wananchi waweze kufaidika na kurudi kwenye mashamba yale ili waweze kuishi katika sehemu zile.
Jamii pia wako na mahitaji ya kuwa na ardhi ya kuweza kufanya miradi ya maendeleo. Kwa sababu ile ardhi, ile sehemu ambayo imefanywa utafiti, imefanywa mining na eneo zima kwa ujumla linaweza kugeuzwa likaweza kusaidia mwananchi moja kwa moja. Lakini kwa forest kusema kwamba wape wao ama pengine taasisi yote ya serikali, basi inatupatia sisi wananchi na jamii kwa ujumla wasiwasi.
Ripoti hiyo inaangazia masuala ya mazingira, ajira, jamii na biashara miongoni mwa mengine yanayoambatana na uchimbaji wa madini.
Tungependa kuona kwamba ardhi hiyo inarudi katika umiliki wa serikali gatuzi ya Kwale, na basi hapo ndipo tuanze mazungumzo. Kwa hivyo tu kwa kifupi, nimefungua hii ripoti ili ikaweze kuzungumzia yaliyoandikwa pale, si mwisho.
Baada ya kampuni ya Base Titanium kuzindua ripoti endelevu kuhusiana na masuala ya uchimbaji madini katika kaunti ya Kwale, kibarua kinasalia kwa washikadau kufuatilia utekelezaji wa ripoti hiyo. Alois Musyoka, K24.